Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Sabla Mamzi Brand anaendelea kurusha vidongo kwenda kwa mwanadada Queen Darleen. Tunafahamu jana ilikuwa ni siku ya kumkumbu ya kuzaliwa kwa mume wao ambao ni Isiaka Mtolo, na tuweza kuona mavideo tofauti tofauti aliweza kuposti mdada huyu akimtakia kila la heri kwenye siku yake special mume wake, umeona vitu kama vile. Lakini kwa Queen Darleen pia yeye jana tuweza kuona kitu chochote, palikuwa ni kimya, hakuandika chochote kuhusiana na siku hii, na watu wakasema kwamba huenda wawili hao kweli washaachana, hatujui. Lakini watu wanaweza kaamini hivyo kwa sababu siku muhimu kama hii ya mume wake anasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa, na wewe unashinda kusupport kwa namna moja au nyingine, ukaposti, ukamtakia chochote, ukaandika ujumbe wowote, wewe ukakaa kimya, basi unawaaminisha watu kila ambacho kinasemwa kwamba wameachana kiweza kawa kinakuwa ndani yake. Sasa mwanadada Sabla yeye kwenye ukurasa wake Instagram kule aliweza kuposti video kama tatu hivi akiwa amemletea zawadi mpenzi wake, zawadi ya keki, vitu kama vile. Mwalimu, kwanza tuangalie video alafu tuone alikuja akaandika nini mwanadada huyu Sabla kwenda kwa mume wake.
Amani. Baby wangu jamani, yani bado zawadi zinaendelea kama zote. Happy birthday roho yangu, happy birthday to you honey. Mimi sikuogeshi, mimi nakuonea huruma. Sawa baba B. Baba B. Uyo, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Uyo hapa huyu. Jamani, birthday boy.
Kama nilivyotoka kuangalia video, Sabla akaja kusema kwamba nakupenda, nakupenda sana, ishi humo. Tumeumbwa ili tukosee, tumeumbwa ili tuombe msamaha na tusamehe, ila tusameane pia. Akaweka emoji ya kushukuru, alafu akaweka love love love. Isiaka Mtolo, asante kwa keki tamu sana. Akawataga aliyomletea keki akisema kwamba asanteni kamati ya maandalizi pia. Umeona, kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe wake wa mwanadada Sabla kwenda kwa mume wake ambaye ni Isiaka kwamba tumeumbwa kukosea na tumeumbwa pia kuomba msamaha na kusamehe, ila tusameheane, kwa sababu unapomkosea ukamwomba msamaha mpenzi wako basi mnasameheana. Kwa maana kinavyoonekana huenda wawili hawa ilifikia point wakawa wamekosana. Walipokosana mume wake akawa ndio maana tukawa tunamuona sana kwa Queen Darleen, na mwanamke pia tulikuwa tunamuona vijembe vikawa ni vingi sana, akawa anajitisha sana huruma, mtu wa kulialia kila siku, leo ataongea hivi, kesho ataongea hiki, kesho atafanya hiki, umeona. Kwa hiyo watu wakaamini kabisa huenda wawili hawa wameshaachana, kumbe walikuwa wamekoseana. Kwa hiyo mwanaume alikuja kujua kwamba nimemkosea mpenzi wangu, akabidi amuombe msamaha na mwanamke akamsamehe. Ndio maana sasa tunaona mahaba yote yameshatoka kule kwa Queen Darleen yamerudi kwa mke mkubwa ambao ni Sabla. Kama wanaposema kwamba nakupenda ishi humo, tumeumbwa ili tukosee, tumeumbwa ili tuombe msamaha na tusamehe, ila tusameheane pia. Baada ya kusema hivyo, naona comments za watu ni nyingi nyingi sana hapa, wanampongeza watu, wanaongea hivi. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Isiaka mwenyewe, alikuja kusema kwamba thanks my love, alafu akaweka emoji fulani ya love, kweli love kubwa inadunda dunda, moyo mkubwa, unaona vitu kama vile. Kwa hiyo naona mambo sasa hivi ni burudani kabisa, na mambo ni burudani. Sasa hivi tunaweza kusema kwamba wanaishi kwa furaha. Wanasema kwamba thanks my love, wanasema kwamba mwe haya bana, anasema jamani jamani, anasema da wanawake tujifunze kuvamia vya watu. Anasema kwamba umejikuta speechless, sawa bana. Wanasema kwamba DJ mlete yule aliyekuwa anasema mume wangu peke yangu, msindikize na wimbo wa kaka yake hiyo. Wanasema kwamba dada bakiza maneno jamani, ipo siku utaanza kulia. Queen Darleen pia alikuwa kama wewe hivi hivi, lakini leo hii kiko wapi? Mwingine anasema kwamba wewe ni mwanamke na nusu na robo juu, Mungu asikuache hata kidogo, kwenye kila gumu akupiganie na uwe mshindi. Unasema kwamba mume wangu peke yangu, eti mimi sikumwagili majia na kupenda ila Sabla mashaise. Hapana, Kiswahili gani hiki jamaa? Wanasema kwamba DJ niletee yule mume wangu peke yangu nyie jamani, kweli dunia hii kulia na kucheka ni kupokezana. Wanasema kwamba DJ mlete naona hapa Watu wanaomba DJ amletee yule aliyekuwa anasema kwamba mume wangu peke yangu ambaye ni Queen Darleen, kwa sababu Queen Darleen alikuwa anasema kwamba ni mume wangu peke yangu. Unajua kwa mwanaume ambaye ana wake wawili, kila mwanamke huwa anaona kwamba yeye ndio mmiliki halali wa yule mwanaume. Kwa hiyo hata Sabra ana haki ya kusema kwamba Isiaka ni mume wangu peke yangu. Queen Darleen pia anapokuwa na mume wake anashumu hapa ipo kwangu peke yangu na sio kwamba mume wetu. Kwa sababu ukisema mume wetu inakuwa sio, yani hata aliposema kwamba mume wangu peke yangu alikuwa sahihi kwa sababu ni mume wake of course. Umeona? Huyu mwingine anasema kwamba jamani, yuko wapi yule wa Isiaka wangu peke yangu, wamlinde jamani, maana asije akajizuru. Unasema kwamba ila kiukweli baada ya kuibiwa mme nao ndo unajikuta unajua kumbebisha, lakini yote haya ya kuwepo kipindi kile Queen Darleen hajaingia kwenye system yako, okay? Kwa maana naambiwa Sabra sasa hivi ndo anajua anajifanya anampenda sana mume wake, lakini kipindi cha nyuma alikuwa hata hizi kuonyesha kwamba anamjali mume wake, anampenda hazikuwepo. Lakini baada ya kuona kwamba kuna mwanamke mwingine alichukua nafasi na yeye akaleta akamleta kumuwezesha na akaweweseka yani. Kwa hiyo akasema hey, next time nikipata chance ya kuwa na mume wangu itabidi nijitahidi kumhudumia kila ninavyoweza ili asije akaniacha tena, kwa sababu nimeshapata mtoto na upendo inabidi niongeze maradufu. Unasema kwamba mara mwaka jana nilikuwa namuona Queen Darleen ndo alikuwa anafurahia siku ya kuzaliwa ya mume wake. Leo hii mwaka huu ni zamu ya Sabra, hongera sana. Unasema kwamba Sabra ana sauti tamu jamani, ni balaa. Unasema kwamba hii Kiswahili English ya Watanzania. Unasema kwamba dada, ukifurahi mimi nasikia raha sana, enjoy mwaya mwenyewe. Unasema kwamba in my next life I want to be a man, nikose nikasamehewe. Okay, I don't know. Nasema kwamba Queen atapata pesha mwaka huu, anapata muhaho huko waliko. Nasema kwamba kweli waganga wapo aisee, anadekezwa huyu jamaa mpaka anajisikia fahari kweli kwamba waganga wapo. Kwa hiyo Sabra kaenda kwa mganga, amemshinda Queen Darleen dawa, kwa sasa hivi ndo maana mwanaume yupo kwake. Huyu mwingine anasema kwamba mwehu huyu, sema da, wanaume wanafaidi kama yai linavyodekezwa huku jamani. Wanasema kwamba ukiwenza mgumu shoga yangu, na kujitahidi kote bwana kazaa na Darleen na kuoa juu Muislamu na kupenda, ila please sitaki unioe. Okay, hapana, si nasema kwamba unajua unavyojua kunipa raha, tamba sana mama Sabra, tunakupenda sana, tupo nyuma yako. Unasema kwamba happy birthday baba B. Unasema kwamba mashallah, mpendane daima, Mungu mtangulize mbele inshallah, ndoa yenu itadumu hadi kuzikana, Mwenyezi Mungu awabariki. Huyu mwingine anasema kwamba sema natamani kujua hali ya ndugu yangu kule, njoo usikie wenzio wamesameheana huku mme wake peke yako amechukuliwa. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwenda kwa Sabra baada ya kuwa amemposti mume wake na kusema kwamba akiwa anampa keki zawadi kama ulivyoona hapo hiyo video. Na si unaona comment kusema kwamba tumesameheana, mambo yamerudi kama zamani, kwa sasa hivi we are happy, tupo na furaha kwa pamoja. Wewe una maoni gani? Weka comment yako sisi tutapita nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.